Karibuni wapendwa watazamaji wa chaneli ya Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya nyota na namba na kutafsiri ndoto mbalimbali, nikiwa nawaletea matukio ya nyota 12 kwa mwaka 2019. Ni mimi Maalim Abalhasan Jumar. Mawasiliano kama mnavyoona, na wale ambao wanaotembelea Facebook wanaandika mtabiri wa nyota na tiba, watapata page ile, watalike, na kwenye YouTube unaandika Maalim Abalhasan, utaweza kutembelea kuona mafundisho mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mwaka 2019, nikianza na nyota ya kwanza ambayo ni kondoo, ni wale ambao waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Inaashiria nini mwaka huu? Mwaka huu utapoteza mali zako, utasingiziwa kwa kuandamwa na mashauri mbalimbali, utaugua zaidi, na wale wenye maradhi ya kurithi pia watasumbuliwa. Maradhi ya kurithi: kifua kikuu, athma na sickle cell. Na pia vile vile utasingiziwa zaidi kuhusu washerati, na utafanyiwa fitna zaidi, na utaunguliwa na vitu vyako. Namba ya bahati ni namba 1. Upande wa afya kwa watu wa nyota ya kondoo, mwaka huu mtaandamwa zaidi kwa homa zenye utata zaidi, kuwashwa na macho au kupata ukungu katika macho. Kwenye mapenzi, nyota ya kondoo mwaka huu wa mvumilivu zaidi, hasa kwa kuhitaji msaada ili mwenza wako atulie zaidi, kwani migogoro na mashaka na dhiki vitajitokeza mara kwa mara. Na nyota ya pili ni ng'ombe, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Mwaka huu mtafanikiwa mambo yenu ikiwa hauna mikosi. Mikosi ni ile mambo au hali fulani ya kutofanikiwa mambo mbalimbali, kila unalolijitahidi unakuta halifanikiwi, ndiyo inaitwa mikosi. Walio ndani ya ndoa, migogoro itaongezeka. Maadui zako pia wataangamia kutokana na mambo ambayo utakayoyafanya ya mafanikio. Utakimbiwa pia, na wale ambao wanaokudai madeni ni vizuri mkalipa haraka japo kidogo kidogo. Namba ya bahati ni namba 2. Upande wa afya kwa nyota ya ng'ombe, matatizo ya koo itawasumbua zaidi, matatizo pia katika kibofu cha mkojo, na pia utapata mabaka katika uso. Upande wa mapenzi mwaka huu migogoro itakuwa mara kwa mara katika ndoa au mahusiano. Katika nyota hii ya ng'ombe utaanzisha mahusiano mapya, ni vizuri kuyachunguza kinyota zaidi. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Mwaka huu utazidiwa kwa tabu, tabu zitakuwa nyingi, ahadi pia hazitotimia, utabadilikiwa, mambo yako mazuri yatakuwa ni mabaya na mabaya yataongezeka kuwa mabaya zaidi. Kama ulikuwa na cheo kitatoweka au utadhalilika. Kama ulikuwa na biashara zinazokupa faida zaidi, sasa zitaharibika zaidi na utapata hasara zaidi. Taarifa nyingi utazopokea zitakuongezea wasiwasi zaidi, utaibiwa vitu vyako. Na vita hii usikate tamaa katika kujikinga nayo. Namba ya bahati ni namba 3. Afya katika nyota ya mapacha mwaka huu 2019 utaandamwa zaidi na matatizo ya mapafu na machafuko ya damu. Kwa hiyo utaona majipu majipu, mapele katika mwili atakuandama. Kwenye mapenzi kwa watu wa nyota ya mapacha mwaka huu 2019, mwaka huu usipoangalia na wewe upande wako utatumia zaidi pesa au mali zako katika mahusiano. Japo wapo baadhi katika kundi hili la nyota hii ya mapacha Watapata pesa kutoka kwa wapendwa au wake zao au waume zao.